Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, insha Allah leo tunamalizia sirat hadha alhabibu ya muhib, sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, darsi namba 7. Taib, tunafikia sasa hivi tunamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana miaka 25. Itatokea kitu katika maisha yake, itabadilisha maisha yake. Kitu gani hichi? Alikuwa yuko mwanamke mzuri katika Sayidat Makka na watu wakubwa wakubwa katika Makka, anaitwa Khadija bint Khuwailid. Ala fikra, leo na mimi naandika hii dars ya akhi, na smile na furahi, nahisi kimia ya mapenzi natoka, na mimi naandika dars na pia mimi mwenyewe hivi mapenzi, yani sijui vipi, inshallah itakufikisheni hii feeling ya subhanallah. Leo yote romantic inshallah tunazungumzia hivi, na mapenzi sio haram jamani, eh? Fasaida Khadija bint Khuwailid radhiyallahu anha alikuwa yeye katika sulalat Abdul Uzza bin Qusay ibn Kilab, yani yeye na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanakutana kwa Qusay ibn Kilab, yani nasab yake min ashraf wa Makka, top top, wale watu wa top katika Makka ndo yeye katika nasab yake. Na Saida Khadija radhiyallahu anha tukizungumza anha, ya Allah, ala mapenzi, ala kimiyat alhanan, huyu mwanamke alwaduda. Na tukisema alwaduda yani mpenzi mwenyewe anapendeka ala tulu. Ukimwona kuna wanawake hivi subhanallah, kwa akili yao na utaratibu wao na uzuri wao, uzuri wa uso na uzuri wa ndani ya moyo, mpaka unatoka ndani ya unauona mwenyewe, yani ile mtu unajua ukiwa roho yake nzuri na safi unaiona katika ile inakuja haraka inaingia ndani ya moyo wako. Fa yeye Saida Khadija alikuwa hivi, kamila almukammala, subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala, na tukizungumzia tukisema kamila, yani yeye kakamilika, laana Rasul sallallahu alayhi wasallam kasema huyu khairu nisai alalamin. Na subhanallah, yani Saida Khadija radhiyallahu anha alikuwa jina lake kwanza Khadija bintu Khuwailid ibn Asad al-Qurashiyya. Nakwambieni kama nasabi yake na nasabi ya Mtume inaltaqi katika Qusay ibn Kilab, laano yeye babu yake Abdul Uzza na Rasul sallallahu alayhi wasallam babu yake Abd Manaf. Tamam. Alikuwa kaolewa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na mwanaume mmoja anaitwa Atiq, mume wake wa kwanza Ibn Abid al-Makhzumi, akafariki. Kisha akaolewa kwa mwanaume wa pili anaitwa Abu Hala ibn Nabash ibn Zurara Atamimi, na akazaa Hind na Hala. Na ala fikra Hind na Hala hawa wanaume, na Hala huyu baadaye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atamlea, yani anaitwa Rabib, Rabibu Rasul sallallahu alayhi wasallam, Rabibu Rasul sallallahu alayhi wasallam. Rabib yani yule mwanaume anamuoa mwanamke na yeye ana mtoto, na mwanaume huyu anamlea yule mtoto, tunasema Rabib. Fa bardu akafariki huyu. Fa yani yeye kaolewa mara mbili kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na waume zake wanifariki. Alikuwa tajiri, tajiri ajabu. Na tukizungumzia utajiri, paka walikuwa wanasema kama biashara yake yote yeye ina yani biashara ya Quraish zote kwa biashara yake yeye. Vipi alikuwa tajiri? Yani tunazungumzia mwanamke alikuwa tajiri sana sana kwa mikiasi yani yote. Almuhim, subhanallah, yeye alikuwa na mushkila na utajiri wake na kila kitu, lakini alikuwa na mushkila. Mushkila yake ndio yeye mwanamke, na alikuwa pia anaogopa asafiri na biashara yake. Unajua zamani walikuwa wale wizi katika njiani wanaochukulia wasafiri, na pia yeye mwanamke wanaweza kumshika wakamteka, fakawa alikuwa anaogopa. Sasa alikuwa anafanya nini? Anajaribu akiwaona watu wale wanafanya biashara katika Makka, wanaume wakubwa wakubwa wale wanafanya biashara, anawaita, anawapa pesa, haweki pesa zake kwa mtu mmoja. Alikuwa unaona yeye vipi alikuwa smart, alikuwa nayo view kwa kumuona yule mtu hampi mtu yote pesa zake zote, la, anawapa kila mtu kidogo kidogo, na wanafanyia zile biashara. Wakifanyia zile biashara wanamletea, wakipata yeye anawapa percent, yani kama wanapatana wenyewe 10, 20, percent 10 au percent 20, muhimu anakuwa yeye anawapa.
Sasa yeye kila mara kwa mara taban labda inatokea mashakil katika biashara, labda mtu anamuiba au mtu hana amana au inatokea hivi. Falikuwa kila kwa mara kwa mara anauliza kwa watu wale wana amana na wana akhlaq na wako smart, kwa sababu anajaribu afanye yeye biashara yake. Subhanallah, akaja akasikia inno yuko mmoja anaitwa Muhammad, ana akhlaq jiddan alia na ana ukweli, umri yake hajaongopa, na pia umri yake hajadanganya, umri yake haja cheat, umri yake hajafanya mambo mabaya, umri yake hajanywa pombe, umri yake hajakaa hivi akafanya mambo mabaya na wanawake, umri yake haja. Akashangaa, yuko mtu katika Makka mwanamme hivi, natamani kumwona. Akasema hata mimi I think yeye kaanza kumpenda hapa, navyohisi yeye kaanza kumpenda alivyosikia kama yuko mwanamme fi Makka kwa hizi sifa. Almuhim, akaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyida Khadija taban akamwambia, mimi nataka kukupa biashara yangu, unifanyie biashara na nitakupa percent. Taban Rasul sallallahu alaihi wasallam tunazungumzia alikuwa yeye fakir, na akakubali, manake hii fursa inakuja mpaka kwake, na fursa kubwa sana, chance hii kaipata, akaikubali. Na yeye alikuwa smart, nakwambieni. Vipi akawa smart? Hajachukua akampa biashara ala tul ufanye na pesa zake, la, akampa pesa ile, akamwambia na hiyo biashara, na akamweka khadim wake, abdu wake ya Sayyida Khadija anaitwa Maisara, mfanyakazi wake ya Sayyida Khadija na abdu wake anaitwa Maisara. Na akamwambia Maisara, akamwambia nataka unitizamie toka mnaenda, vipi akhlaqi yake, vipi amana yake, vipi maneno yake, vipi anavyozungumza, vipi anavyofanya. Maanake mimi nampa mtu biashara simjui vizuri na nataka kumjua. Na fa'lan Maisara katoka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakatoka wakaenda ile Sham. Na wao katika njiani Maisara kawa anashangaa, anaona nini? Anaona vitu vya ajabu. Anaona kwanza huyu Sayyid min Sadat Makka, anakula naye, anazungumza naye, yani kama rafiki yake hadi hamhasisishi kama yeye abd, hamhasisishi kama yeye mfanyakazi, na anazungumza naye vizuri na wanaenda yani kama mtu na rafiki yake katika njiani. Na pia akaona kitu cha ajabu zaidi Maisara, akaona dunia kuna jua, na lakini toka walivyotoka Makka jua halijawapiga kwa sababu liko juu yao ghamama juu yao lina na wao wanatembea, lile ghamama linaenda. Subhanallah. Almuhim, fa akashangaa yani kwa nini ile ghamama, wakisimama lile ghamama linasimama, wakitembea lile ghamama linaenda nao. Fa akashangaa subhanallah. Wakamalizia njia yao mpaka wakafika kabla ya Sham katika Dir. Nakumbuka Dir ile kama pahali ya ibada nilikwambieni, alikuwa alivyopita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ammi yake alivyokuwa na miaka 12, lakini alikuwa yule Buhaira rahib kashakufa na kaja rahib mwingine. Almuhim, wakashuka pale wakasimamisha vitu vyao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda hivi mbali, kama kuna mti mkubwa hivi, akakaa chini ya ule mti, na alikuwa yule rahib anatizama. Akashuka haraka yule rahib akaenda akazungumza na Maisara, akawa anamuuliza maswali, nyie kutoka wapi, nani nyie? Akawa Maisara anajibu, sisi Waarabu tunatoka Makka, tunataka kufanya biashara. Akaanza kumuuliza na nani huyu yuko na wewe? Akawa anamuuliza maswali mengi sana. Akamwambia, vipi, kwa nini unaniuliza hivi? Akamwambia, mimi naona kitu cha ajabu, na nyinyi mnakuja iko ghamama juu yenu, halije kuacheni kile. Akasema Maisara, hata mimi hii kitu kinanishangaza. Akamwambia, kisha unaona ule mti, unaonekana ule mti ulikuwa sana na miaka na miaka na miaka, yani sana. Tunazungumzia tunasema yani mti muammar, muammar yani ule na miaka mingi sana, juu ya miaka 200. Mara nyingine kuna miti katika duniani mpaka sasa ina miaka mingi sana, na wengine hata inafika miaka yani. Akamwambia ule mti hajakalia mtu yoyote chini ya ule mti ila nabii. Falikuwa wao nayo alamata wa Wayahudi na Wakristo katika vitabu vya Injili na Taurat ile alama. Na shakli yao walikuwa katika ule mti, labda wanaujua kama ule mti kwa miaka na miaka hamna mtu anakalia ila nabii. Taban Maisara kashangaa zaidi. Na ala fikra sisi tunazungumzia hapa kwa nini Maisara haja yani mathalan hajamuuliza, hajasema huyu muongo, la, kwa sababu Warabu walikuwa hawana ilmu. Warabu walikuwa ilmu yao kidogo, na wao majahil na hawajasoma, na pia walikuwa wanaabudu wana ushirikino, wana nini. Wale wana ilmu na waliendelea na wani wa Kristo na Wayahudi, kwa sababu wao wanayo vitabu kwa Mungu na subhanallah wanayo Taurat na Injili, na walikuwa wao yani wanawadharau Waarabu kwa sababu Waarabu hawajasoma. Falikuwa wao wakisema kitu Waarabu ala tulu wanawasadiq, lano wanajua kama hawa watu wanisoma yani. Falivyosema hivi huyu rahib Maisara akanyamaza, wakaendelea yani wakawacha, lakini hajamwambia kitu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakaendelea wakafika mpaka Sham. Kufika Sham mwanzoni ile akaanza kuona vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana hodari, vipi anajua kuhusu mambo ya biashara, ya kununua, ya kuuza, na vipi anazungumza nao, na vipi Mungu kampa qubul, yani mtu yote akimuona anampenda, anazungumza nao watu vizuri, anajua kuwazungumza, anajua kudili na watu, anajua kudili na mtu mzima, mtu mdogo, kila kitu. Na pia juu yake anaona vipi mtu mathalan maskini dhaif, au yule mtu hana pesa nyingi, anakuwa naye yani mtaratibu na mpolepole. Yote hii alikuwa anatizama nini, na juu yake akawa, na hii tunaonesha vipi Allah subhanahu wa ta'ala kamlea Rasul sallallahu alaihi wasallam, vipi alikuwa kwanza yani faqir rai ya ghanam, kisha baadaye sasa hivi anakuwa anaanza kufanya mambo ya biashara na anadir yani anakuwa kama anayo organizer sana kuhusu mambo, kwa sababu atakuja kushika hukumu, atakushika nchi, na tunazungumzia hivi atakuwa nabii, yani nabii, na yeye ndo anafanya mambo mengi yani. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam yote Allah subhanahu wa ta'ala anamlea na yuko anamtengeneza kwa sababu awe nabii. Yote hii nakuja. Fakawa anaona vipi akinunua na akiuza na vipi, na juu yake akaona kitu ajabu, akaona yeye hodari sana. Watu wa Makka walikuwa wanapata wapi zile biashara? Wanazinunua kwa wale mahujaji wakija, wakinunua zile biashara kwa hujaji wanazipeleka Sham, kisha ndio wanaziuza pale Sham, wakipata pesa zao wanarudi. Rasul sallallahu alaihi wasallam kafanya nini? La, kachukua ile biashara kutoka Makka kwa wale mahujaji, akaenda Sham akaziuza, juu akaziuza, akanunua biashara ingine katika watu ya Sham, akaenda naye Makka. Hajaenda kwa Sayyida Khadija ala tul, la, kaenda Makka akaiuza ile biashara alikuja naye kutoka Sham, fa akapata double, akapata yani biashara yake ikapasi mara mbili. Mara ile ya mwanzo alivyoichukua kutoka Makka akaipeleka Sham, na mara pili alivyochukua ile biashara ya Sham akaenda naye Makka. Fa akaenda baadaye kwa Sayyida Khadija akampa pesa. Taban pesa zilikuwa nyingi sana sana sana. Sayyida Khadija akashangaa laano umri yake hajapata pesa nyingi sana na ribhi kubwa sana sana kwa hii. Na hii yote kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana amana na ana ikhlas na akhlaq yake ali, na juu yake alikuwa hodari na anafahamu kuhusu mambo ya biashara, yani dhaki na smart. Almuhim طبعا السيدة Khadija kwa furaha hii ikazidi furaha yake, Maisara akaanza kumhadisia, akamwambia namuona vipi njiani tulikuwa, alikuwa akhlaq yake ali, anakula na mimi, anazungumza na mimi sana, mutawadhi sana, hajajiona kwangu sana, alikuwa na anifanya kama rafiki yake na katika hajanifarq kabisa. Na juu yake akaanza kumwambia kuhusu yale maneno ya yule rahib. Zaidi yake akaanza kumwambia vipi alivyofika Sham, vipi alikuwa anauza ananunua, vipi anazungumza na watu, vipi watu wanampenda, vipi watu wana yani ala tul kapata qubul, na vipi anadili na wale watu maskini na wale hawana. Taban Sayyida Khadija hata mimi nikiwa pale pake nitampenda ala tul, akampenda Sana, moyo wake ukawa unimpenda sana, yani kuona mwanamme fi Makka kwa hii akhlaq na juu yake shabab na ana smart na akhlaq na masha Allah, haongopi, hasemi, ana amana yote hii na ana uzuri na ana nasab na kila mtu atampenda yani. Fasaida Khadija alikuwa anayo mushkila inno yeye ana miaka 40 na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 25, na yeye kaolewa mara mbili, aka waume zake walikufa na ana watoto wawili, na Rasul sallallahu alaihi wasallam maisha yake hajaoa. Juu yake hiyo farq baina yao miaka 15 baina yao, lakini alikuwa khalas moyo wake kashampenda na akamtamani yani, lakini alikuwa nayo akhlaq na sharifa. Na ala fikra hii we muone yani, yeye tunazungumzia mtu hawa mushrikin na kufar, lakini alikuwa na akhlaq yake na haya haijamwacha imwambie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala tul kama mimi nakupenda au nakutaka. La, afanye nini? Kwa sababu asijishushe kwa nafsi yake, akamwita, alikuwa mwanamke mmoja anapenda kuwaozesha watu, mposaji yani, anaitwa Nafisa. Akamwita huyu Nafisa, akamwadisia Nafisa. Nafisa akamwambia khalas, wacha maudhu kwangu mie. Akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Muhammad, limadha lam tatazawaj, kwa nini hujaoa mpaka leo? Kwa sababu watu katika umri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam washazaa washa nini, time ile Makka washababu walikuwa wadogo wadogo, wanaoa na miaka 15 16 yaduba kwa kibaligh wanawaozesha. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema nini? Akasema nini? Akasema ai, yani vipi mimi nitaoa, yani qillat dhat al-yad, siwezi mimi kuoa kwa sababu sina kuoa inatakiwa masarif na pesa, na mimi si yani sina hii kitu. Fa Nafisa akamwambia nini? Akamwambia hal laka fi mal wa jamal wa nasab, vipi mimi nitakujulisha kwa mwanamke anayo pesa na uzuri na juu yake ana kabila nzuri, yani nasab. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam akauliza nani huyu? Akamwambia Khadija bintu Khuwailid. Rasul sallallahu alaihi wasallam akacheka akasema hal li bi Khadija, yani wen mimi na wen Khadija? Khadija atamkubali mtu kama mimi? Na kwa nini nikasema hii? Kwa sababu Sayyida Khadija radhiallahu anha, jamani, waume zake wawili walivyokufa, na yeye alikuwa mzuri sana, na alikuwa na pesa, na alikuwa na jina, kabila yake nzuri. Walikuwa wanaume pale Makka wakubwa wakubwa, yani wale matajiri na watu wana nasab walikuwa wanaenda kumposa, lakini yeye alikuwa anakataa, alikuwa khalas kasharidhika. Lakini subhanallah, ile mapenzi kawacha, anataka kuolewa tena, kwa sababu yeye alikuwa anatafuta mwanaume, maana ya mwanaume, ana akhlaq, anasema ukweli, hadanganyi, ana amana. Yeye alikuwa anatafuta hii, fakaipata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatafuta mwanamke hakima, ana hikma, ana akhlaq, ana amana, ana uzuri, ana sharaf, na akaipata kwa Sayyida Khadija. Almuhim, Nafisa akasema nini? Akasema ana lak, yani wacha maudhu kwangu na mimi nitaenda kuzungumza na Khadija. Na fi'lan akaenda akazungumza na Sayyida Khadija, na Sayyida Khadija kafurahi sana, lana Rasul sallallahu alaihi wasallam kafurahi. Nafisa akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia kama kakubali, na kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachukua ammi zake Hamza bin Abdul Muttalib, ammi yake, na babake alimlea, yani na ammi yake Abu Talib, wakaenda kumposa Sayyida Khadija kwa babake. Time ile alikuwa hai Khuwailid, na alikuwa yuko watoto wa ammi zake wawili, Abu Khuwailid alikuwa mtoto wa ammi yake, na Waraqa ibn Nawfal. Waraqa ibn Nawfal tunayo story yake itakuja. Almuhim, ikatim alkhutba, wakakubaliana na mahari ikakatwa 20 ba'ir. 20 ba'ir yani ngamia dume 20 ilikuwa mahari yake Sayyida Khadija. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam akaichanga katika zile pesa alikuwa kazifanyia, kapewa yani kwa biashara na kazi yake yani. Falmuhim, ikawa harusi na ikawa akaolewa Sayyida Khadija kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ikawa hii ndo harusi katika tarikh nzima, harusi kubwa, ina baraka, ina sharaf, ina Mambo mengi sana subhanallah, kwa kheri na mapenzi, na inaonyesha vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamuoa Sayyida Khadija radhiallahu anha, na yeye ndo Rasul sallallahu alaihi wasallam kasema kamila min arrijali kathirun, yani wanaume wengi wanikamilika, walam yakmal min an-nisai illa arba, wanawake wanne wanikamilika: Asiya zawjat Firaun, na Maryam bintu Imran mamake Sayyidina Isa alayhi salam, na Khadija bintu Khuwailid, na Fatima bintu Muhammad. Hawa wanne ndo wanikamilika. Na tukizungumzia tukisema kakamilika, yani kakamilika kwa akili, kakamilika kwa mapenzi, kakamilika kwa moyo, kakamilika kwa akhlaq, kakamilika kwa khuluq, kakamilika kwa uzuri, kwa kila kitu alkamila. Hii ndio tukizungumzia ukamili. Kweli yeye hapa na miaka 40, lakini alikuwa nayo katika moyo wake mapenzi mengi sana na ishuke kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kweli ye Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka 25, lakini alikuwa nayo akili kubwa sana ipande mpaka kwa Sayyida Khadija. Ndio hivyo wakaishi kwa furaha na saada. Kweli ilikuwa baina yao huyu tajiri na huyu maskini, lakini ile yote ikayayuka kwa sababu yale mapenzi na akhlaq alia. Kweli ilikuwa kwa baina yao tofauti, lakini zile tofauti ikawa inawacha wakamilike mpaka ikawa kama mtu mmoja kwa yale mapenzi. Kweli alikuwa yeye tajiri sana, lakini umri yake hajamhasisisha Mtume sallallahu alaihi wasallam inno utajiri katika mali yake. Kamhasisisha inno utajiri ukubwa ndo wewe, kitu kikubwa mimi nacho na kimiliki wewe, ndo hivi kamhasisisha. Na kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa maskini sana, lakini umri yake hajamhasisisha Sayyida Khadija kama hii mali ndo kitu kikubwa unakimiliki. La, kitu kikubwa unakimiliki nini? Mapenzi yako. Kitu kikubwa unakimiliki nini? Uzuri wako. Kitu kikubwa unakimiliki nini? Akhlaqi yako. Kitu kikubwa unakimiliki nini? Ile uninipa mapenzi na yani paka hujaniwacha nimuone mwanamke yoyote maana wewe una miaka 40. Fikra hii hina wakfa. Watu wengi wanamfikiria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaoa sana, lakini hii harusi ni kaa miaka 25. Rasul sallallahu alaihi wasallam kakaa na Sayyida Khadija mpaka Sayyida Khadija kafariki, na Sayyida Khadija kafariki na miaka 65, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka 50. Umri yake hajaoa mwanamke mwingine, na yeye yuko Sayyida Khadija. Kwa nini? Kwa sababu kampenda. Na nikisema kampenda, kampenda kweli, kwa sababu alikuwa akitaka kuoa, akioa na yeye yuko shabab, akioa na yeye bado mdogo, na Sayyida Khadija kashazeeka yani. La, lakini yeye alikuwa kampenda hata baada alivyozeeka, na hajaoa abadan baada ya illa baada alivyofariki Sayyida Khadija. Hata inno yani baada alivyofariki Sayyida Khadija walikuwa wake zake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote wanaona wivu kwa Sayyida Khadija, vipi alikuwa anamtaja, vipi alikuwa anasema hamna mwanamke kakamilika kama yeye. Na juu yake nataka kuambia ni kitu, harusi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Sayyida Khadija ilikuwa kampenda yeye. Sayyida Khadija kwanza kampenda, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampenda. Wanipendane, yani tukisema watu wanipendane, yani wanipendana, lianna kila hii ni tam hii harusi kwa mapenzi, lakini ile zile harusi zingine na zaujati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kila mmoja kwa sababu, yani mapenzi yakaja baadaye, lakini ilikuwa kila haditha kwa sababu. Huyu kamuoa kwa sababu mume wake kafa shahid na anataka kuwalea watoto, huyu kamuoa kwa sababu babake alikuwa rafiki yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu kamuoa kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia muoe, yani hivi kuna sababu. Lakini Sayyida Khadija ilikuwa kwa sababu ya mapenzi. Hiyo ndo muhimu. Almuhim, wakaishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Sayyida Khadija umri yao katika ile kwa mapenzi na hana na saada, na umri yake tarikhi jasema kama siku moja wakagombana au siku moja ikatokea mushkila kubwa baina yao. La, walikuwa wanapendana sana, na ilikuwa katika hii harusi walikuja watoto. Wa kwanza alikuwa Al-Qasim ibn Muhammad, alikuwa ndio mtoto mkubwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndo mtoto wake wa kwanza, na alikuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam yukanna, yani laqab yake watu wanamuita bi Abul Qasim. Na hata katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tasammu bi ismi, iteni kwa jina langu, Muhammad. La, wala takannu bikunyati, yani msijiite kwa laqab yangu Abul Qasim. Ndio hivi tukisema Abul Qasim ala tul tunajua kama watu wanakusudia Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lakini kafa Al-Qasim na yeye mdogo, anasema kafa na yeye na miaka 2, na wanasema kafa na yeye anapanda farasi, yani ana miaka 7. Baada yake akaja mtoto mwingine wa kiume anaitwa Abdullah, ana laqab yake At-Tayyib na At-Tahir, akafa hivyo hivyo mdogo. Kwa nini tunauliza kwa nini watoto wa kiume hawajaishi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu hata baadaye ataleta Ibrahim kwa Maria al-Qibtiyya, lakini hajaishi. Kwa nini? Wanakuambia kwa sababu hii Allah subhanahu wa ta'ala hajataka iwe kama ufalme, laana watu wakiwa watasema mtoto wake atashika. La, hii nabii na Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akhir al-anbiya wal mursalin, na hii sio ufalme ije kwa urithi, ilikuwa iwe shura baina ya watu ya Waislamu. Kisha akazaa naye watoto wa kike, Zainab mtoto wake mkubwa, kisha Ruqayya wa Ummu Kulthum na Fatima Zahra mtoto wake Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wote radhiyallahu anhum wa ardahum. Taban akaishi Rasul sallallahu alaihi wasallam na Sayyida Khadija kwa pesa za Sayyida Khadija, lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam akawa kama yeye ndo anamfanyia zile business, yeye ndo anazungumza na wale matajiri wa tujar wa Makka, yeye ndo anawapa watu pesa, yeye ndo anafuatilia, yeye ndo anamwangalia biashara yake na anamwangalia na pesa zake anampa mwenyewe, yani anamtizama kwa amana na akhlaq na mambo yote yanaenda vizuri. Nitasimama hapa, wiki inakuja tutaanza na umri yake Rasul sallallahu alaihi wasallam miaka 35, na tutaona itatokea kitu, hawadith nyingi, tutaona vipi katika maisha yake insha Allah. Leo nakukumbusheni leo Lailat al-Khamis, Lailat al-Jum'a afwan, baada ya magharibi ya leo inakuwa tushaingia Lailat al-Jum'a. Msalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sana, yani zid nasali zaidi ya 1000, kama utaweza zaidi na zaidi itakuwa khair wa baraka. Inshallah Mungu atufarijie hami zetu na ghami zetu, na atufarijie narfa anna hadha albala walwaba kwa dunia nzima ya Rabbil alamin. Na mpaka tumsalie Mtume Muhammad sallallahu mpaka kesho jua likizama la Ijumaa insha Allah. Na tuombe dua kesho akhir saa, tuombe dua zote za khairi dunya wal akhirah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi salatan takunu lana tariqan liqurbihi wa ta'kidan lihubbihi wa baban lijam'ina alayhi wa hadiyatan maqbulatan bayna yadayhi wa sallim wa barik wa kadhalik وارض عن آله وصحبه السعداء والبسنا الحلل الرضا وارض عنا يا رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تهم لنا أكمل المراد وفوق المراد في دار الدنيا ودار الميعاد، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.